Wakujue, sio wanijue. Vipi Wakristo bana, mnachanganywa tu hivi. Wakujue, direct speech ya Yesu anaongea, wakujue.
Dakika 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Naam, wakujue only naam, mtume wa Yesu. Wapi Yesu alituma Mungu?
Wapi andiko hilo?
Wapi Yesu alituma Mungu? Hapo Mungu anatuma Yesu. Kama wako sawa, wapi Yesu katuma Mungu? Yesu kila mara, maandiko zaidi ya 50, Mungu amenituma, Mungu amenituma. Wakristo wanang'ang'ana Yesu Mungu, Yesu Mungu. Yesu katuma wapi Mungu tujue? Twende kwa Wakolosai. Hii Wakolosai inawachanganya kabisa.
Nalisoma hiyo mwalimu huyo aliyekutangulia.
Kimbia kimbia hapo, unajua utanipata.
Wakolosai ngapi?
Wafilipi 2:5 haraka haraka.
Filipi. Achi hii ndio aya yake 80.
Hapo ndo msituni wanajificha hapo sasa, ni wachomoe ndani. Wafilipi 2:5 haraka haraka.
Ndacha hawezi acha hii aya yake.
Ndamu 5 Wafilipi.
Mbili ngapi? Hawezi acha hii.
Naam, iweni na
Inasema hivi, ati ndio kinga yake hii.
ndio hiyo sasa.
Inasema iweni na nia hiyo hiyo
Ndio. Iweni na nia hiyo hiyo.
ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Ndio. Naam. Ndio. Simama hapo. Yeye kwanza alikuwa yuna namna ya Mungu, si yeye ni Mungu.
Si yeye ni Mungu.
Yuna namna ya Mungu,
Alivaa miwani ya mbao labda.
sio yeye ni Mungu. Endelea.
Inasema hivi, alijua namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
Ndio. Ndio. Tulia hapo. Hakuona kuwa sawa, yaani Mungu yuko na yeye awe sawa na Mungu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
Ndio.
Ina maana Mungu yuko na Yesu hakuona ni vizuri kuwa sawa na Mungu.
Ndio.
Si kwamba Yesu ni Mungu hapo.
Ndio.
Hapo mnachanganya. Endelea.
Kwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali sawa.
Ndio. Ndio. Iko sawa, labda time yangu imeisha.
Na taa imeisha.
Wasije wasema nang'ang'ana na time pale. Hata Qur'ani yenyewe sijaingia huko, lakini sawa.
Mpe dawa kwenye Qur'ani ustadhi. Sekunde 3 4, mpe dawa kwenye Qur'ani. Sawa.
5:71 kama
572 nafikiri. 572 Qur'ani.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema vipi ndani ya Qur'ani? Sura ya 5 aya 72. Mwenyezi Mungu anasema hivi: baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Ndio.
Bila shaka wamekufuru wale
Bila shaka hapo ni huruma tu. Wamekufuru wale wanaosema, hata Mayahudi hawezi kubali kukufuru. Endelea.
waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Yaani Yesu ni Mungu.
Aya.
Naam.
Na hali ya kuwa Masihi alisema,
Ilianza moja tena.
Na hali
enyi wana wa Israeli,
Ilianza moja.
naam.
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola
Ndio. Ndio.
Nilikamata kwanza hiyo
wenu.
Aya, asante sana.
Wacha ikatikia hapo, ujumbe ushafika.
nika
Mwenye kung'ang'ana Yesu Mungu, basi kwama.
hiyo ya kwanza nikakimbia then tena
Aya, huyo anaitwa Ismail
Nataka ushikanishe yenye
nikaanza.
na amefundisha,
sitaki ukate.
Yenyewe ndio ilijikata.
na lengo la mkutano huu ni kuelimisha watu, kwa sababu watu wengi
Umefikisha dakika ngapi?
40.
wameweza kupotoshwa na mafundisho ambayo hayamo ndani ya maandiko. Na nafikiri kama wewe ni msikivu mzuri, unasikia vile namna maandiko yanavyosomwa, miguu juu, kichwa chini hapa. Kwa hivyo imefika kipindi cha maswali, na siku ya leo tunataka kufanya zoezi lingine ambalo ni nzuri tu, kwamba maswali tutayaruhusu kwa wasikilizaji wale ambao mmekuwa mkisikiza. Nyie ndio mtakuwa wa kuuliza maswali, muulize walimu, ima uulize mwalimu wa Kiyahudi ama uulize mwalimu wa Kikristo ama mwalimu wa Kiislamu.
Nisikie hivi niende andaa swali yangu.
Kwa hivyo tunavyoanza, kwa sababu Waislamu ndio wamemaliza, ningependa kuona kama kuna Muislamu pale nje ambaye amefuatilia mada, ako na swali angependa kuuliza Myahudi ama Mkristo. Kuna Muislamu kama huyo hapo nje ambaye amesikiza mada na ameielewa, sasa ako na swali anataka kuuliza? Kuna Muislamu wa nje? Nafikiri kama hakuna, basi itabidi tupatie mwalimu wa Kiislamu. Tupatie mwalimu wa Kiislamu kuuliza swali dakika 2, kisha hilo swali litajibiwa Utakuwa unaelekeza ni kwa Mkristo ama kwa Myahudi. Litajibiwa kwa dakika 5. Haya, mwalimu wa Kiislamu swali. Tunasubiri swali, maana Waislamu wale wengine wote wameingia mitini, ama hatujaelewa kama wameenda kanisani ama imekuwa namna gani. Dakika 2 kuuliza swali mwalimu wa Kiislamu. Point kwa swali. Haya.
Msomaji, tunarudi pale kwa Yohana 17:3.
Naam. Kuna 17. Yohana 17:3 inasema.
Wanasema vichwa chini miguu juu. Sijui hiyo Yohana ni kichwa chini miguu juu ama vipi?
Yohana 17:3 inasema, nisome.
Tunasoma maandiko vichwa chini miguu juu. Wacha tuone. Yohana 17:3.
Inasema
Labda hiyo inasema vichwa chini. Ambapo angalia. Swali langu liko hapo haraka haraka.
Yohana 17:3 inasema, na uzima milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio. Swali langu hapo ni rahisi sana. Je, kulingana na hilo andiko, Yesu ni Mungu?
Haya, mwalimu wa Kiislamu ameuliza swali Yohana 17:3, uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Kulingana na hilo andiko, Yesu ni Mungu, si ndio umeuliza? Haya. Dakika 5 mwalimu. Unaweza ukapakwa ukakuwa Mkristo. Haya. Dakika 5 mwalimu.
Aya, kwanza kama kuna swali ambaye mwalimu wa Kiislamu ameuliza zuri ni leo 17:3 Yohana akauliza kwa mujibu wa andiko hii, je, Yesu ni Mungu? Andiko linasema hivi, wakujue wewe Mungu wa kweli. Kwanza tufike hapo. Kama Yesu ni Mungu, lazima awe Mungu wa kweli, kwa maana andiko limesema Mungu wa kweli. Nipe waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Mungu wa kweli ni nani?
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Sawa.
Chap chap.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Na mwalimu wangu Kasina ungesoma. Huyu ndio afike atafika saa ngapi?
Ungesoma unajua
5:20.
5:20 waraka wa kwanza ya Yohana.
Ndio.
Huyu atafika kesho kutwa.
Ehe.
Kidogo ameweka inakuwaje hapa? 5:20 inasema hivi.
Ndio. Inasemaje?
Inasema 5:20 inasema
Ndio. Aha.
nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Nasi. Ndio. Aha. Ndio. Tumjue yeye aliye wa kweli.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndio. Aha.
Huyu
Nani? Nani?
Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Na nini? Hiyo ndiyo jawabu yangu. Hiyo imemalizika hivyo, imekuwa kifo cha mende, imezikwa kaburi ya sahau. Sasa narudi kwenye hoja zako. Kwanza umekuja ukiwa na mambo mengi kwa mdomo. Tumekaa hapa wiki mzima haujakuja na umekuwa hii Nakuru. Sasa leo ndio umekuja. Sasa kile ambaye umezungumzia, kwanza kitu ya kwanza umezungumzia mwili wa Yesu na vile vile ukazungumzia Yesu akiwa amejifanya kuwa hana utukufu, akawa anazungumzia kama hana utukufu. Wakati anazungumzia akiwa na utukufu, mwalimu wangu, Yesu anasemaje?
Naam.
21:7 Ufunuo wa Yohana.
21:7 Ufunuo wa Yohana inasema hivi, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
Ndio inasemaje? Yeye ashindaye atayarithi haya. Nani? Huyo ni nani anasema?
Yesu Mungu wake.
Anasema yeye atakuwa nani? Sasa hiyo kujafuta isikuwe kwenye Biblia. Hiyo mwalimu nafikiri ameelewa. Alafu mwalimu wake akaja, sijui akasema wale wanaosema Yesu ni Mungu ni makafiri, akasema hivyo. Naomba unichukulie hiyo Haruru wa Lumajani, hiyo hutawahi rudia tena.
Hii hapa.
Hiyo hiyo. Nipe hadithi ya 1855. Kwanza nikuonyeshe kafiri mkubwa ni nani.
1000
855.
1855.
Ukijua maneno ya kikafiri kafiri utapata adabu. Soma hiyo 1855 inasemaje?
1000 inasema
Hadithi ya 1855
ndio natafuta 855 inasema hivi, ni hadithi kabisa, inasema hadithi ya Anas bin Anas radhiallahu anhu amesema, Mtume amesema
ndio inasemaje? Aha. Ndio. Aha. Mtume wa ambaye ni Muhammad anasemaje?
hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewatahadharisha watu wake na mwenye jicho mmoja mrongo.
Ndio. Aha. Nani?
Eleweni kuwa yeye ana jicho moja, na hakika Bwana wenu
Aha. Ndio. Na hakika Mungu wenu Waislamu.
hana jicho moja,
Kwa hivyo Mungu wa Waislamu hana jicho moja, ni mawili.
ni mawili. Kati ya macho yake
Kati ya hiyo macho ya Mungu wenu
pameandikwa neno kafiri.
unaona sasa Mungu wako kafiri mkubwa, alafu unakuja unataka tuachane na Mungu wa kweli ambaye ni Yesu, tuende kwa Mungu ambaye ni kafiri. Inna lillahi.
Wa ina ilaihi rajiun.
Hiyo nafikiri imeingia mpaka kwa mafupa. Sasa mwalimu wangu, nipe kitabu ambaye ni cha Biblia, Tito 2:13.
Hatarudia. Ndiyo tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sijui andiko. Ehe, ndio. Ati nini? Ati nini? Hii andiko tatu mnapokuja hapa, mbona hamsomi? Mwalimu wangu, hebu nipe hii Biblia ya Myahudi.
Naam, ya Myahudi iko hiyo.
Ndio hiyo ako nayo hapo. Hiyo ya Myahudi anakataa Yesu si Mungu. Hebu nisaidie Yohana 1:1.
Hapo mwanzo inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Elohimu, naye neno alikuwa Elohimu.
Ehe. Ndio. Aha. Ndio. Naye neno. Ndio. Naye neno. Kumbe huyo neno alikuwa nani?
Elohim.
14 hapo hapo.
Muda.
Umeisha eh? Haya, asante sana.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu, dakika zako ni 5, uangalie je hilo jawabu limekuwa namna gani. Dakika 5.
Sawa. Naam, nimerudi pale pale.
Shida nini? Ah, stima imeenda.